Bila shaka umeziona picha na video zinazosambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii zikionyesha kundi kubwa la vijana wa Kuluna kutokea nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Vijana hawa wanaonekana kuwa na nyuso za huzuni huku mikono ikiwa imefungwa pingu, wakiwa wanayumba huku machozi yakitiririka usoni mwa baadhi yao, wakisikiliza hotuba fupi ya waziri wa sheria wa Kongo. Picha zingine zikionyesha wakipanda gari la magereza ambalo linatarajiwa kuwapeleka gerezani mahali penye ulinzi mkali zaidi, mbali na Kinshasa, kaskazini mwa nchi ya Kongo. Kuna taarifa kuwa vijana 102 waliuawa na kunyongwa na serikali ya Kongo Jumapili ya tarehe 12 Januari mwaka huu, huku wengine 70 wakitarajiwa kunyongwa hivi karibuni. Katika Kinshasa na miji mingine nchini Kongo, wakazi hawawezi kukaa nje zaidi ya saa 2 usiku. Hofu ya vijana hao majambazi imekuwa kubwa mno miongoni mwa watu. Vijana hawa hawana huruma wala mtu kwa yeyote yule. Jina la Kuluna ni jina la kundi la wahalifu maarufu kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la DRC, ambalo linajulikana kwa kufanya vitendo vya uhalifu, uporaji, wizi na unyang'anyi wa kutumia nguvu kwa lengo la kujipatia fedha. Kuluna hutesa watu kwa kuwakata mapanga. Kuluna hutesa watu kwa kuwakata na mapanga wakati wakitekeleza shughuli zao za kihalifu. Kundi hili linalohusiana na matukio ya ghasia na uhalifu limekuwa na athari kubwa na tishio kwa jamii na maeneo mengine nchini Kongo. Kundi la Kuluna linalopatikana katika jiji kuu la Kinshasa na mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi hili linajumuisha vijana wengi. Miongoni mwa vijana hao wamo waliokosa ajira na wale waliotoka katika familia zenye maisha magumu, wanaotoka katika familia maskini au wanaotoka katika mazingira mitaani. Hapa Bongo watu hawa hujulikana kama panya road. Kuluna pia ni vijana ambao wamejifunza kuishi kwa njia za uhalifu ili kujikimu kwa kujipatia chakula na fedha. Mashuhuda wanasema kundi la vijana hawa hawana huruma kabisa wala utu. Wanatumia silaha katika shughuli zao za kihalifu zikiwemo panga, visu, marungu na vitu vya kuzuru na kuua kabisa. Mara nyingi huhusishwa na matukio ya uporaji, ghasia na vurugu katika maeneo mengine mengi nchini Kongo. Vijana hawa pia hutumia mbinu mbalimbali za uhalifu ikiwa ni pamoja na uporaji wa mali za watu, kuteka na kuwaibia abiria kwenye magari ya umma, mabasi na malori, na pia uiba kutoka kwa watu wa kawaida. Vijana hawa ni tishio kabisa. Watu wapo wanaosema vijana hawa hutesa watu na kuwaua kabisa inapolazimu. Wapo wanaosema vijana hawa huwakata mikono polisi pindi wanapojaribu kukabiliana nao. Hawa vijana wanatumia nguvu kubwa kwa madhumuni ya kujipatia mali kwa kutishia watu ili waweze kutoa fedha au vitu vya thamani. Kuluna pia wanajihusisha na vitendo vya vurugu na ghasia. Wakati mwingine wanafanya mapigano na vikosi vya usalama au polisi. Jina Kuluna ni neno linalomaanisha uhalifu mkubwa wa mijini huko DRC. Jina Kuluna linamaanisha uhalifu mkubwa wa magenge yaliyopangwa ambayo lengo lao ni kuiba na kufanya madhara makubwa kwa kutumia silaha za jadi kama vile mapanga, visu, marungu na mawe. Vijana hao wanajitetea kuwa hawana kazi na hivyo wanaamua kujihusisha na uhalifu huu. Jina la Kuluna linatokana na neno la Kiswahili linalomaanisha kuuma. Tabia au mwenendo ambayo inahusisha kazi au tabia za kihalifu kwa kutumia mabavu na nguvu kwa madhumuni ya kukaba, kuteka, kutesa na kuiba na kadha wa kadha kufanya vitendo vya unyanyasaji. Hii inathibitisha kuwa tabia ya kundi hili la Kuluna ni kuvamia mitaa ya maeneo ya watu kwa kutumia vitisho, nguvu na kufanya uhalifu na ukatili. Mashuhuda wanasema vijana hawa hukata mikono ya watu wale wanaojaribu kupambana nao. Yoyote yule anayejaribu kukabiliana na vijana hawa basi atapoteza baadhi ya viungo. Kundi la Kuluna limesababisha athari kubwa sana kwa jamii na wakazi wa Kongo, hususan katika maeneo ya miji mikubwa kama Kinshasa, DRC. Madhara yanayohusiana na kundi hili ni pamoja na: moja, kuongezeka kwa uhalifu wa mitaani. Uhalifu wa kila aina unazidi kuongezeka katika maeneo ya mitaa linapofika kundi la Kuluna, na hii inachangia katika kuongezeka kwa hofu miongoni mwa wananchi.
Kuluna imeleta hofu na kuchangia ukosefu wa amani na kusababisha wananchi kuishi maisha ya wasiwasi na uoga mkubwa mno, kiasi ambacho kimewapelekea wananchi kushindwa kufanya kazi zao kwa muda na nyakati sahihi. Kundi hili pia limesababisha hasara na hofu kwa vikosi vya usalama. Licha ya kuwa serikali ya DRC ina vikosi imara vya usalama, lakini kundi la Kuluna limekuwa likijidhatiti kwa mbinu imara zaidi katika kupambana na kukwepa au kushambuliana na polisi ama vikosi vingine vya usalama. Uhalifu unaofanyika mitaani na kundi la Kuluna umesababisha hofu kubwa kwa wageni, hata wenyeji wakiwemo wafanyabiashara, kitu ambacho kinapelekea hasara kwenye uchumi na wakazi na wageni wanaoingia nchini Kongo kufanya biashara. Wananchi wa Kongo wanakutana na changamoto kubwa sana za usalama kutokana na vitendo vya kundi hili. Wamekuwa wakipitia vitisho vya kuibiwa mali zao, fedha au hata kujeruhiwa wakati wa vitendo vya uporaji na uhalifu vinapokuwa vikitekelezwa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa pamoja na gavana wa Kinshasa imekuwa ikifanya juhudi za kupambana na vitendo vya uhalifu vya kundi hili. Hata hivyo, kumekuwa kuna changamoto kubwa katika kudhibiti kundi hili kutokana na sababu za umaskini, ukosefu wa ajira. Wengi wa vijana hao wanaojiunga na kundi hili wanatoka katika familia maskini na wanakosa fursa za ajira, hivyo wanaamua kujiunga na vikundi hivi vya kihalifu kama njia ya kujikimu. Tafiti zinasema udhaifu wa taasisi za usalama zina changamoto kubwa sana katika ufanisi wa vikosi vya usalama, hasa kutokana na rushwa, upungufu wa rasilimali fedha na ukosefu wa mafunzo bora kwa askari. Serikali ya Kongo imekuwa ikifanya jitihada nyeti mbalimbali za kupambana na uhalifu huu, ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya askari wa vikosi vya usalama katika maeneo yanayovamiwa na kundi la Kuluna. Lakini pia serikali imekuwa ikifanya na kuanzisha miradi ya maendeleo kwa vijana kama vile programu za ajira na mafunzo kwa vijana ili kupunguza idadi ya watu wanaojiunga na vikundi vya uhalifu. Serikali imekuwa ikishirikiana na mashirika ya kimataifa ili kusaidia katika kuimarisha usalama na kutoa msaada wa kijamii katika familia maskini. Kundi la Kuluna ni mojawapo ya changamoto kubwa za kiusalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi la Kuluna limekuwa tishio kubwa la amani na pia linatoa picha ya hali ya umaskini, ukosefu wa ajira na udhaifu wa taasisi za usalama katika nchi ya Kongo. Vile vile, ili kupambana na kundi hili, ni muhimu kwa serikali ya DRC na jamii kwa ujumla kuzingatia kutatua matatizo ya kijamii, kuongeza fursa za ajira kwa vijana, kuimarisha mifumo ya usalama katika taifa hili. Changamoto hii ni kubwa sana, lakini kwa jitihada za kisiasa, kijamii na kiuchumi, kuna nafasi ya kupunguza athari za vikundi vya kihalifu kama Kuluna na kuleta mabadiliko chanya kwa mustakabali wa nchi. Katika kuhitimisha, mauaji ya Kuluna ni sehemu ya changamoto kubwa sana inayokumba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vitendo vya uhalifu na mauaji vinavyotekelezwa na kundi hili vinachangia kuzorota kwa usalama, uchumi na hali ya kijamii ya nchi. Ili kumaliza tatizo hili, ni muhimu kwa serikali ya jamii na mashirika ya kimataifa kufanya juhudi za pamoja za kupambana na uhalifu, kuondoa umaskini na kutoa fursa za ajira kwa vijana. Hata hivyo, ili kufanikiwa katika kupambana na kundi la Kuluna na vitendo vya mauaji, hata hivyo, ili kufanikiwa katika kupambana na kundi la Kuluna na vitendo vya mauaji, serikali ya DRC itahitaji kuimarisha mifumo ya usalama, kutoa elimu kwa vijana na kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi ambazo zinachangia ukuaji wa ongezeko la vikundi vya kihalifu. Hapa nchini kwetu pia kuna kundi la vijana maarufu kama Panyarodi ambao wamekuwa wakiibuka kwa vipindi fulani wenye tabia kama hizi hizi za uporaji wa mali, fedha na kuwajeruhi watu wakati wa uhalifu. Nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea katika taifa la Kongo? Tafadhali usiache kutuandikia maoni yako hapo chini. Hii ni OFFTRACK TV. Usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Hii ni OFFTRACK TV.